Baraka Mpenja ameshawahi kuwaposti au kuwatafuta au nyinyi kumtafuta yeye?
Yani kwanza naweza nikasema kitu kimoja kwamba hata kabla hajatuposti ashatufanyia kitu kikubwa sana. Unajua Baraka Mpenja na nili ni mtu mkubwa.
Njia za kupita Juma Shaban kwenye presha, Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa Mwananzala Hussein Makubi anashangaa, shabiki wa mwananchi huyu. Mambo amekuwa bulbul. Kibu Dennis amepeleka shuti kali kabisa kwa goalkeeper Djigui Diarra, screen protector, akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha, akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kibu Dennis
Aliuzuia akauweka kwenye nafasi yake. Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper, nyota wa zamani wa Kumunyange kutokea Ngara, anawachezesha dansi Simba Sports Club bila kujali nani ameanguka chini, lakini ni burudani kwenye nyeupe na nyekundu, ni burudani mitaa ya Msimbazi. Ni chuma ya pili, ni chuma ya pili.
Baraka Addison Mpenja.
Unataka nini kwanza? Unataka nini?
Bwana ndugu yangu bwana, niko na ndugu zako hapa. Nazungumza nao kupitia Lux TV, wanaitwa Wakorinto, wanasema kwamba wanakukubali na wanakufuatilia sana, wanakusikia hivi sasa.
Wakorinto. Ndugu zangu, mambo vipi?
Fresh tu.
Fresh ese blaza.
Mnaendeleaje?
Si tuko poa bwana, si tuko poa.
Salama kabisa.
Poleni bwana, sijapata muda mzuri tuweze kuonana, lakini amini nawaambieni, mpo kwenye fikira zangu.
Yes.
Ninatafuta muda mzuri wa kuonana na ninyi.
Yes.
Kazi zenu naziona sana tu na nafurahi kweli kweli kwa
Ndio. Yes. Yeah.
Tunashukuru sana.
mnachokifanya, kwa sababu mna ubunifu, mnatufanya tuongeze siku za kuishi, na dunia inataka mambo ya namna hiyo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na niwaambie kupitia Lux TV,
Yes.
Naam.
miongoni mwa TV nzuri, na mimi naifuatilia kwa kweli, na Lux mwenyewe ni rafiki yangu kiukweli, ni mtu ambaye tuna ushirikiano, tunazungumza mara nyingi, tunaonana.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo niwahakikishie kwamba mimi nawakubali, nawafahamu vizuri, kwa maana ya kuona kazi zenu, na napanga muda mzuri tu tuonane, hata ikibidi mfike ofisini kwangu tupige story bwana.
Yeah. Yes.
Na nimefurahi sana.
Tunashukuru sana.
Muda wote ukituhitaji sisi tutakuja, hamna shida.
Ndio,
Sisi tunakukubali sana.
nashukuru sana
Sana sana.
Mwamba Umalila. Mwamba Umalila.
ndugu yangu.
Bwana we mzee, basi okay sawa nitakupigia.
Hamna shaka, hamna shaka.
Majirani.